Kwa majina naitwa John Tsuma, na ni Deputy Secretary General wa watu wa Pakistani na pia nikiwakilisha wapangaji umbrella za Secretary General. Ile kitu ambacho tushangaza ni kwamba tunaona kwamba county government nenda sehemu zingine kutaka kuanza kubomoa, ilhali kule walikobomoa hawajajenga na walibomolewa hawajaregeshwa. Sasa unaambiwa kwamba hizi nyumba mwajengewa nyinyi, miaka 3 sasa imeisha na nusu, watu wa Pakistani mitatu Likoni mpaka sasa hawajaregesha watu wa Pakistani Likoni, nyumba ziko vile vile hazijajengwa. Pakistani hata ni phase 1 ile ambayo ilijenga na off plan, na yule mtu ambaye alikuwa pale kama developer alichukua, alikuwa anasema ako na investors, ako na 6 billion ambayo haja invest pale mahali, akaenda kuleta nini, kuleta mambo ya off plan. Ni watu alichukua pesa from the public akajengea zile nyumba. Hapa tunaona kuadaiwa na hawa developers na tunaona kuadaiwa na county government, especially the governor ambaye anajifanya kwamba anatetea watu, lakini yeye ni mwongo na unaona kama hii ni unafiki kabisa. Inawezekanaje ya kwamba anaanza aenda kimbilia Chuda sasa hii kutaka kubomoa, ili hali wakaji wake wa Pakistani, wakaji wake wale wa kule Likoni hawajawaregesha? Inawezekanaje kwamba sasa hii hajui wanalala wapi, kodi wanalipa vipi, maisha yao yalivyobadilishwa wanahenga kivipi? Na ni yeye bado still tulimpeleka Senate, kumpeleka Senate mpaka sasa hii hajawahi kuimplement ile Senate resolution ya kwamba 194 units aweze kupatia watu wa Pakistani, na mpaka sasa hatujui kwa nini hata kuwapatia watu wa Pakistani. Tunaona nyumba zimebadilishwa ni Airbnb. Tunashindwa sasa, are they solving a housing problem, a housing crisis, ama are they solving a commercial business affair ambao kwa wameingia nayo na kina developers? Hii lazima tuangalie wale wanyonge wako pale chini, na tukiangalia successes za hii affordable housing ni yule wa chini, yule mama mboga, yule bodaboda, yule wa kuuza njugu, yule wa kuuza viatu ameingia kwa zile nyumba. Hakuna kwamba matajiri wanaon zile nyumba. Na mpaka sasa hii hata ukienda kwa governor ukimuuliza who are the beneficiaries of the Pakistan project, hatawapatia. Ni kwa nini? Ni matajiri. Ni kwa nini wamezichukua hao? Na hata kutoa hiyo list, maanake majina ni hao ama ndugu zao ama mashemeji zao, kaka zao, dada zao, marafiki zao ndio wameona zile nyumba pale, na tupatie 184 as per Senate resolution, na wale wengine at least wapatie barua sawa, waambie wangoje, lakini wapatie barua, waambie this is a commitment letter, a commitment from the county government, a commitment from the national government ya kwamba wewe utakuja miliki nyumba siku fulani, tarehe fulani. Sawa sawa.
Jack Maina, mimi ni chairman wa wapangaji Umbrella, nasimamia estate zote ambaye zimeathiriwa. Sisi tuko na kilio kimoja, na kilio chetu ni rahisi sana. Mombasa hakuna affordable housing na Mombasa affordable grabbing, manake wizi tupu, wanagawanya hizi ardhi wao wenyewe. Kwa hivyo sasa tunataka rais anakuja Mombasa, hata kama amekuja aelezwe ile yote anaambiwa ni uongo. Sisi tuambia ukweli, aje hapa chini tumueleze ukweli wa mambo wa affordable housing. Manake Mombasa hakuna affordable housing, na hiyo aelewe, na akija asiseme uongo, ameambiwa uongo. Kwa hivyo lengo letu ni moja, kama kuna manyumba tuhusishwe. Asanteni sana. Comrade Power! Power! Comrade Power!